Wanasema Simba hata akizeeka tabaki kuwa Simba, hawezi kubadilika jina na kuwa swala ama wanyama wengineo, na hii inaashiria kwamba tayari Simba wamejidhatiti katika namna bora ya kurejesha makali yao msimu ujao mwaka 2024-25 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata kombe la shirikisho ambalo watashiriki. Na nimepenyezewa za ndani kabisa, klabu ya Simba imejipanga iingia hatua fainali na kuchukua kombe la shirikisho kutokana na uzoefu ambao wameupata kwenye kombe la CAF Champions League, African Football League na hata shirikisho lenyewe ambalo waliwahi kushiriki kwa mara moja, wakaenda kutolewa kwenye hatua ya penati na Orlando Pirates pale nchini Afrika Kusini. Ilibaki chembe tu waingie hatua ya fainali. Na vigogo wengi wa Afrika wamekuwa wakihofia Simba hasa inapocheza kwenye mechi zake za nyumbani, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kupoteza michezo yake ya nyumbani, lakini pia hata ugenini imekuwa ikicheza na nidhamu kubwa. Ni vitu vichache tu kwa maana ya quality ya baadhi ya wachezaji imekuwa ikiwagharimu kutofikia nchi ya ahadi ile ambayo walikuwa wakiota kama kuingia hatua ya fainali ya CAF Champions League na kuchukua mataji makubwa. Sasa bana, tayari CRESCENTIUS Magori ameweka bayana mikakati ya usajili ndani ya klabu hiyo, huku akisema kwamba watachukua mastaa wengi mbalimbali wenye umri mdogo kwa ajili ya kwenda kuboresha kikosi chao, huku akiendelea na kusema kwamba watajaribu kuangalia namna gani bora ya kuwaleta baadhi ya mastaa kutoka nje ya bara la Afrika ili kuja kuinusuru klabu hiyo na aibu ambayo wameweza kuipata msimu huu ya kutoingia hatua ya CAF Champions League. Tayari Simba ilikuwa ina uhakika hata isipochukua taji lolote basi itaingia hatua CAF Champions League, lakini Azam FC wamekuwa bora sana msimu huu na pengine wangekuwa wamejidhatiti sana wangeweza hata kuchukua kombe lenyewe, lakini tayari Magori ameweka mikakati hiyo ya kusajili baadhi ya mastaa. Nikaona nikusogezea habari hii na wewe pia unipe maoni yako kwenye comment section hapo, ni jambo gani ambalo unalifikiria kutokana na taarifa hii. Usiache kusubscribe kwa sababu utakuwa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo ndani na mpaka Tanzania. Mimi nakupenda sana, mpaka muda mwingine, bye bye.